Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Serikali ya Syria imeanguka mapema Jumapili ya leo Desemba 8, 2024 katika mwisho wa kushangaza kwa uongozi wa miaka 24 wa Rais Bashar al-Assad katika nchi hiyo ya Kiarabu baada ya kundi la wanamgambo wa Hay'at Tahrir al-Sham HTS kuvamia na kuteka mji mkuu wa nchi hiyo Damascus. Katika taarifa ya Jumapili asubuhi ya leo inasema wanamgambo wa HTS walitangaza kuwa wameuteka mji mkuu na kuthibitisha ripoti za kuanguka kwa serikali ya Assad. Uvamizi huo umekuja baada ya wanamgambo hao wenye silaha wakifadhiliwa na Marekani, Israel na Uturuki kuteka mji wa Damascus na kutangaza kuanguka kwa serikali ya Assad. Assad ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 24 ameripotiwa kuondoka Damascus kwa ndege kuelekea kusikojulikana, ambapo Waziri Mkuu wa Syria Mohammad Ghazi al-Jalali amesema leo Jumapili kuwa nchi hiyo inapaswa kufanya uchaguzi huru ili kuruhusu watu wake waamue uongozi wao. Katika mahojiano na kituo cha Televisheni cha Al Arabiya, Jalali amebainisha kuwa amekuwa akiwasiliana na kiongozi wa HTS Abu Muhammad al-Jolani kujadili kusimamia kipindi cha sasa cha mpito. Wanamgambo hao walifanya mashambulizi ya kushtukiza ya pande mbili kwenye mkoa wa Aleppo wa Syria na maeneo ya mashambani karibu na Idlib mnamo Novemba 27, ambapo muda mfupi baadaye walichukua udhibiti wa majiji kadhaa ya Syria ikiwa ni pamoja na Hama, Homs, Daraa na Suwaida kabla ya kuingia Damascus. Iran ilikuwa nchi ya kwanza kuipa msaada Syria kufuatia kuzuka kwa ghasia zinazofadhiliwa na mataifa ya kigeni mwaka wa 2011 katika nchi hiyo ya Kiarabu, ambapo mnamo mwaka wa 2017 vikosi vya Syria vikisaidiwa na Iran na Russia vilipata ushindi mkubwa dhidi ya kundi la kigaidi la Daesh, huku hata hivyo maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo yalisalia chini ya udhibiti wa wanamgambo na vikosi vya uvamizi vya kigeni. Aidha, baada ya tukio hilo, wanajeshi wa Israeli wameanzisha mashambulizi katika ardhi ya Syria na kuingia katika mji wa Quneitra kusini magharibi mwa nchi hiyo karibu na miinuko ya Golan inayokaliwa na utawala huo, ambapo uvamizi huo umejiri baada ya makundi ya wanamgambo kuchukua udhibiti wa nchi hiyo ya Kiarabu. Vyombo vya habari vya Israel mapema leo vimeripoti kuwa vifaru vya utawala huo vimeingia Quneitra kwenye mpaka wa Golan na kuvurumisha makombora katika maeneo yanayoizunguka, ambapo pia vimeripoti habari ya kuingia kwa vifaru vya Israel katika mji wa Khan Arnabe ulioko kaskazini mashariki mwa Quneitra na kilomita 5 kutoka mpaka wa Golan. Quneitra iko ndani ya eneo la kizuizi lililoanzishwa mwaka wa 1974 kati ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israel na Syria, lakini Khan Arnabe iko nje ya hapo na majeshi ya serikali hayaruhusiwi kuingia. Vyombo vya habari vilithibitisha ripoti za uvamizi huo wa Israel na kusema kuwa hayo yametokea baada ya utawala huo wa Israel kuongeza idadi ya wanajeshi wake katika Golan kabla ya kuanguka kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad wa Syria huko Damascus. Usiache kulike na kusubscribe kwa habari nyingi kutoka hapa Ayin Safi.